Je, ulikuwa unajiuliza ni wapi utapata huduma bora na nzuri kutengeneza kumbukumbu ya shughuli yako? Kama ni ndio, suluhisho ni moja tu. Monde Studios ni mabingwa wa kupiga picha aina zote na kuchukua video kwenye tukio lako kwa kuzingatia ubora wa hali ya juu.
Wanalalamika, lakini pia Simba nao wanalalamika. Clear as penalty. Hakuna mwanadamu mwenye akili timamu hajakosa kuliona hilo. Clear penalty. Kwa hiyo tunaposaka kusema kwamba kuna muda waamuzi wanashindwa kutafsiri sheria, msitupinge, mtukubalie. Na kama mnakubali mwamuzi wa jana ameboronga, basi lazima na aje hapo muje mkiri. Hata ubingwa wa watu ambao waliochukua ulikuwa ubingwa magumasho, waamuzi wameboronga.
Kisugu, tunakubaliana kwamba jana mmepoteza mchezo na Yanga ambao iko bora kwa maana safu yao kuanzia ushambuliaji pale katikati, mlifungwa goli ambalo lilikuwa zuri, kwa Yanga ilikuwa bora siku ya jana.
Ubora unaweza kuzungumzia kwa sababu wamepata matokeo. Unaweza kuzungumzia ubora kwa sababu wamepata nini? Matokeo. Lakini turudi katika dakika 90 asilia. Twende tukafanya assessment nzuri katika timu zilizocheza jana. Tukafanya assessment, kuna timu ina miaka 3 iko pamoja kwenye organizers. Na tukatizame timu ambayo ina wiki 3. Alafu tuingie tukafanye tathmini aidha mmoja mmoja au tukafanye tathmini ya mchezo mzima.
Sawa, mmekuwa na maingizo mapya kwa wachezaji wenu kwa mara ya kwanza muona, ukiacha ambao walicheza kwenye ile siku ya Simba Day, unaona kuna improvement, yani mnaweza mkafanya kitu kikubwa zaidi kwenye msimu huu, hasa kwenye ligi, kwa namna ambavyo mmewatazama siku ya jana.
Tunaamini hilo. Na ndio maana mwalimu wetu kabla hii mechi, na ndio maana mwalimu wetu wakati anakabidhiwa hii timu, cha kwanza alituambia wana Simba, nipeni wiki 6. Nipeni wiki 6. Hii jana ni wiki ngapi? Ya 3. Kwa hiyo tunaona mabadiliko makubwa kwenye kikosi chetu. Tuna matumaini na tuna imani inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutakwenda kufanya vizuri kwenye ligi ya NBC.
Sawa, ukiacha kwenye nafasi ile ya goalkeeper ambaye jana kwa mara ya kwanza ameanza, ukilinganisha na goalkeeper mwingine ambaye alikuwepo, lakini pia Aishi Manula, unaona pale kwenye lango mko sehemu sahihi, pana ulinzi wa kutosha pale langoni.
Mimi naamini sio lango tu, timu nzima ya Simba tuko sehemu sahihi. Kamati leo unapokwenda kumzungumzia Musa Kamara, ndio mchezaji pekee ana siku ya 5 ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ana siku ya 5. Lakini namna ambavyo performance yake kila mmoja amefanyaje, ameiona. Kwa hiyo hatuwezi kuzungumzia Simba sehemu moja tu salama ipo golini, tunazungumzia Simba yote iko salama. Aina wachezaji ambao tufanyaje, tuwasajili. Mzee wangu Mtito ananikumbusha, anasema Musa Kamara hata kwenye pre-season hakuwepo. Kwa hiyo mimi naamini wachezaji waliokuwa kwenye Simba ubora wao ndio umesababisha kuwemo ndani ya nini? Ndani ya Simba. Kwa sababu leo umeniuliza Kamara, kesho utakuja kuniuliza Fernandes Dibora. Tukimaliza kumjadili Fernandes Dibora, kesho utakuja kuniuliza nani? Mukwala. Kwa hiyo mimi ni lazima niseme kwamba Simba yote iko salama. Katika swala la usajili Simba iko vizuri, Simba iko sawa.
Tumzungumzie kocha wa kwenu, mnamuona namna ambavyo shughuli ambayo anaifanya na umemtazama namna kikosi chake alichokipanga jana. Mmekuwa na namna ambavyo makocha wakati mwingine akifanya vibaya mnafukuza au mnaachana nao. Unamuonaje mwenendo wa kocha wenu mpya Fadlu?
Kwanza niwaambie waandishi wa habari pamoja na watazamaji, Simba tunapokwenda kumwajiri kocha, cha kwanza tunampa malengo kama Simba. Simba hatuangalii mechi moja nini tunafanya. Tunaangalia malengo yetu tuliyokubaliana nini na mwalimu. Mfano tunamwambia bwana, tunakukabidhi timu, tunahitaji mwaka huu kuiona Simba inafikia kwenye hatua hii. Lakini mwalimu Fadlu tumeuona ubora wake. Tumeona kwa nini viongozi wa Simba wameshawishika kumleta kwenye Simba. Na ndio maana nimesema jana Hebu nenda kaangalia, kuna kitu pale kitaalamu sana amefanya mwalimu.
Kitu gani hicho Kisugu?
Ameanzisha wachezaji wazao wangapi? Wanne. Moja ya sababu kuanzisha wachezaji wazao wanne, aliamini kwamba hii ni dabi na wachezaji wazao wanajua ugumu wa dabi. Ngoja niwape nafasi kwa sababu wanajua ugumu wa nini? Wa hii mechi. Alipokwenda kuwapeleka wale wachezaji, mwishowe watu walivyofanya sababu ya kumuingiza Kibu, kuna baadhi ya watu walalamika, kwa nini Kibu hakwenda pre-season anamwanzisha? Lakini bado narudi pale pale cha kusema mwalimu aliangalia namna ambavyo nani wana experience kubwa kucheza hizi game kubwa. Kwa hiyo mimi naamini ni mwalimu sahihi. Kubwa ambalo ni waombe tu mashabiki wa Simba ni kuwapa support technical bench. Niwapongeze sana kwa kazi kubwa na kazi nzuri walioifanya, hususan niwaambie technical bench, wana Simba wameridhia, wana Simba wamekubali. Na moja wamenituma niwaambie wao wako pamoja nao kuwasapoti muda wote, iwe usiku.
Kisugu kama una confidence sana, yani kutoka jana tulivyokuona pale, yani ni kama mechi vile kupoteza siku ya jana. Yaani una furaha, unajiamini kabisa, ni kama
Wana Simba tunachokiamini, football ni mchezo wa hadharani. Mpira unachezwa kwenye pichi ambaye kila mmoja anafanyaje? Anaona.
Lakini ndio si mwanzo wa kuanza kupoteza.
Ndugu yangu Masatu pale alikuwa ananinyongoneza, ananiambia baada ya ile mechi kwisha, kuna baadhi ya wachezaji wa timu fulani pale kulikuwa na muda walitaka kuita mpaka machela wabebwe.
Kisugu. Huo uongo. Yaani wabebe kwa ajili ya nini wakati wao wamepata ushindi?
Sasa ukitaka kujua ninachozungumza cha kweli, watu wamesema huo uongo. Kwani mimi nimetaja timu? Nimetaja mchezaji?
Hawajataja.
Sasa kwa nini watu wanalalamika?
Sasa jana mechi zilikuwa mbili. Jana mechi zilikuwa ya kwenu na Yanga.
Kuna Yanga ndio.
Sasa wachezaji wa timu gani?
Nilichosema baada ya mechi kuisha, kuna baadhi ya wachezaji walikwenda kuomba machela ikawasaidie, na kuna baadhi ya wachezaji wamepata ushindi lakini wameshindwa kufanyaje? Kushangilia namna ambavyo uchovu ulivyotawala kwenye miili yao.
Wachezaji gani hao sasa Kisugu?
Nendeni mkarudie kwenye vyombo vya habari mkaangalie, mtapata majawabu.
Kisugu. Finali, najua sio timu yako, ni Yanga na Azam. Karata yako unaonaje hapo?
Mimi nafikiri mechi itakuwa nzuri na mechi itakuwa ngumu, na ni mechi ambayo inahitaji maandalizi. Atakayejiandaa vizuri ndio atakayepata matokeo.
Sawa, mashabiki wa Yanga wamekutumia salamu nyingi. Bahati nzuri jana nilipata interview yako, wamekutumia salamu nyingi sana kina Godi. Wanasema waandae vidonge bana Kisugu bana.
Jana bwana, unajua ndugu yangu yule Masatu ni mtu wa Mwanza, lakini sasa hivi ana maneno mengi ya Kizaramo matamu matamu. Juzi aliwaambia watu kuna muda mwingine shetani akikaa chini ya mti anazungumza nini? Ukweli.
Shetani aka?
Jana bwana nilikaa na Godi yangu, uliniona au kuniona muda ule?
Nilikuona mwishoni pale.
Aliniita kwenye mti kule mwishoni. Godi ananiambia, kaka, tuko wawili lazima tuzungumze ukweli. Nyinyi mko vizuri, nyinyi mko sawa sawa.
Kwa mashabiki wa Yanga wanakiri kwamba Simba mko vizuri wote.
Wao wote wote wote
Mmoja huyo anakuja.
wote wanakiri kwamba sisi tuko vizuri.
Mko vizuri.
Kwa hiyo ndugu zangu, ndugu yangu Mfamau, ndugu yangu Mwalimu, ndugu yangu Godi, nawashukuru sana kwa mitazamo, kwa sababu ni watu wa mpira na watu ambao wamekubali kile ambacho kilichotokea.
Kwa wanaongea nje.
Je, ulikuwa unajiuliza ni wapi utapata huduma bora na nzuri kutengeneza kumbukumbu ya shughuli yako? Kama ni ndio, suluhisho ni moja tu. Monde Studios ni mabingwa wa kupiga picha aina zote na kuchukua video kwenye tukio lako kwa kuzingatia ubora wa hali ya juu. Vile vile Monde Studios tunajihusisha na printing na graphics design kama kutengeneza mabango aina zote, stickers aina zote, kadi za biashara, kadi za harusi, vipeperushi na kadhalika. Tunapatikana Kigamboni Mikwambe, Maliasili. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0747 384 250. Instagram at Monde Studios. Monde Studios, welcome to keep your memory.